Mtazamaji wa Nyanga Sport TV, nikukaribisha katika kiwanja cha Kiembe Samaki. Mwendelezo wa robo final mashindano ya COCOSPORT NDONDO Cup mwaka 2020 yameendelea leo kati ya mchezo YMCMB dhidi ya Catalunya. Mchezo umemalizika, Catalunya ameweza kuondoka na ushindi mwembamba bao 1-0, lakini vile vile wameweza kusonga katika nusu finali. Pembeni yangu ni kocha upande wa YMCMB ambapo leo amekubali kichapo cha bao 1 kwa nunge. Labda kocha, mambo vipi?
Mambo safi tu bwana.
Mchezo kijumla ulikuwaje kwa siku ya leo?
Mchezo ni mzuri, lakini ndio hivyo kwamba mchezo ni matokeo. Tumekubali, tumefungwa, hatuna budi la kufanya. Tumekubali, tumefungwa.
Lakini mbali ya hivyo tumeiona YMCMB ikicheza tofauti na michezo ya nyuma. Labda leo kulikoni?
Unajua mashindano yanakwenda katikati ya wiki. Hawa wachezaji wana timu zao. Kwa hivyo wanakuja asubuhi tayari wameshachoka kwenye mazoezi ya timu zao na mazoezi yanakuwa makubwa. Kwa hivyo unampata mchezaji saa 5, saa 6 anakuwa kishachoka. Unamlazimisha akacheze na kwa hayuko kama ilivyokuwa. Kama tukipata mashindano weekend inakuwa afadhali, mchezaji ana mazoezi anakuwa kufika, lakini asubuhi anapiga mazoezi mpaka saa 5, anakuja pale kambini amechoka. Kama leo wachezaji wote wamelala tu, kila mmoja mchezaji anajiunga wote, lakini hana la kufanya kwa vile ndio mechi yake anataka kucheza, lakini wachezaji wanachoka sana.
Kocha, hapa ndio mwisho wako kwa msimu huu wa mashindano haya. Labda mashindano kiujumla unaonaje?
Mashindano mazuri, mashindano mazuri. Mashindano mazuri sana, na ambako kufika vigogo vingi vinatoka, ujue mashindano mazuri kwa sababu huku nyuma vigogo tayari wameshatoka. Kwa hiyo mashindano mazuri kusema kweli.
Nikushukuru sana kocha.
Asante, asante.
Naam, huyo alikuwa ni kocha upande wa YMCMB ambapo leo ameweza kupokea kichapo hicho cha bao 1-0 katika robo final na hivyo kuwaruhusu Catalunya kuweza kusonga katika nusu final ambapo inatarajiwa kupigwa hapo siku za mbeleni. Nikwambie kwamba bado tupo katika mahojiano hayo na tuangalie upande wa pili, yani kwa upande wa washindi Catalunya wana kipi cha kuzungumzia kupitia kocha wao. Na pembeni yangu ni kocha upande wa Catalunya ambapo leo amekuwa na bashasha furaha kweli kweli, na nimemwona kwenye benchi akiwa na presha kubwa katika mchezo wa leo. Kocha, mchezo wa leo mmeweza kushinda bao 1-0, labda una kipi cha kuzungumzia mchezo wa leo kiujumla?
Kikweli nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa matokeo ambayo tumeweza kuyapata, na sina zaidi ya furaha kumshukuru Mungu kwa sababu sijui nini niongee zaidi, kwa sababu nahisi kila kitu nimeshakiweka wazi toka bayana tokea jana kwamba leo tutakuja kufa hawafi ila cha moto atakiona, na kweli wamekiona cha moto. Bora ufungwe goli 4, 5, 6 kuliko ufungwe goli moja. Goli moja linauma sana, linaweza likakupangua kila kitu katika mashindano. Kwa hiyo mimi nahisi ni furaha ambayo ilioje kwa siku ya leo, sio mimi tu, hata wapenzi washabiki wa Catalunya pamoja na wenye timu yao pia. Kwa hiyo ni wote ambao wamejaliwa na furaha na bashasha na kuniamini na maamuzi yangu ambayo nimeweza kuyafanya katika mechi.
Kocha, nimekuona mwanzo hadi dakika ya kwanza ya mchezo inaanza hadi dakika 90 zinakamilika, ulikuwa una pressure katika mechi, labda ulikuwa unahofia nini zaidi?
Kiukweli hii leo ni timu ambayo haikuwa nzuri kiupande wangu kwa sababu nilikuwa na pungufu ya wachezaji wasiopungua watatu. Kwanza defense ya kushoto nilikuwa leo bahati mbaya mazoezini aliumia, lakini katikati midfield kuna mtu ambaye pia vile leo alipotea, kwa hiyo sikuweza kumpata. Hali kadhalika upande wa juu wa striker pia nao sikuweza kumpata striker ambaye alikuwa anaanza katika timu katika mechi yangu. Kwa hiyo ndio maana ukaikuta timu kama iko dhaifu, lakini ilikuwa tunacheza kimipango zaidi ili kuweza kuwapanga wachezaji, lazima washtue, ili uweze kuwashtua ndio uweze kufanya mipango mingine ya mechi.
Ndio. Kocha, ushindi umepeleka katika nusu finali, labda una kipi cha kuzungumzia katika kujipanga mchezo unaokuja ambapo mtakuwa mpo katika nusu finali, na ukiangalia vigogo vilivyoingia ni vya kiume kweli kweli, una kipi cha kuzungumzia?
Mpira Zanzibar wote wanafanana. Mpira wa Zanzibar wote wanafanana, lakini tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu haya matokeo ambayo tumeweza kuyapata, tunaweza kufanya kitu chochote kile katika dakika 90 katika michezo miwili hiyo iliyobakia. Insha Allah kwa uwezo wake Mungu atutakabalie dua yetu hii kwamba insha Allah tulichukue Catalunya hiyo kwa mara ya kwanza kuingia na kwa mara ya kwanza kulinyanyua kombe hili la Coconut.
Kocha, neno moja kwa mashabiki wa Catalunya.
Mimi nafikiria mechi inayofuata waje kwa wingi zidi ya hivi leo walipofika, waje kwa wingi na waje wakiamini timu yao kwamba inaweza, na hapa ilipofika ina uwezo wa kuwafanya chochote kile katika mechi zetu.
Nikushukuru na hongera sana.
Asante sana.
Naam, huyo alikuwa ni kocha upande wa Catalunya ambapo amezungumzia mengi kweli kweli na akiwa na bashasha kweli kweli. Ni haki yake kwa sababu mwanzo hadi mwisho wa mchezo alikuwa na pressure kweli kweli pale benchi. Mchezo umemalizika nusu finali, robo finali leo ya tatu ambapo mchezo uliwahusisha Catalunya.
Dhidi ya YMCMB, mchezo uliomalizika kwa YMCMB kuweza kukubali kichapo cha bao 1-0, na hivyo Catalunya timu ya tatu kuweza kuingia katika nusu final baada ya timu Prince pamoja na Matelefon kuweza kusonga. Kesho Redline dhidi ya Machicha, moja ya bonge ya mechi kali ambapo zitavurumisha kesho tarehe 30 siku ya Jumatano. Manti ndio langu jina, lakini nyuma ya kamera na Mundhera Al-Khudhere. Asante kwa kuwa nasi. Nikwambie mzigo wa vifaa vya michezo bado vinapatikana Nyanga Sport Shop mkabala kabisa na benki ya PBZ. Asante kwa kuwa nasi.